Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mazingira haya, kwa mama pale alivyojitoa,
Amen, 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 amen.
kwa sababu kuabudu tunaabudu, ila kujitoa kwa kiwango alichojitoa katika mazingira haya sio jambo jepesi kwa
Ndiyo, ndiyo. Amen, amen, amen.
sababu ni rahisi mtu kujitoa eneo wakaweka kilabu cha pombe, wao wanakunywa naye anajumuika hapo, lakini sio kwa ajili ya ibada.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama pale nyuma, kwa moyo aliokuwa nao na hata sisi kuweza kufikia hapa.
Amen, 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 amen. Ndiyo.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, lakini pia hata kwa ajili ya baba yetu Pastor Mbarikiwa kwa umoja aliotujenga na mkusanyiko.
Amen. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu isingekuwa rahisi sisi kufikia hapa kama tu isingekuwa wokovu, isingekuwa rahisi.
Ndiyo. Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru pia kupitia baba yetu Pastor Mbarikiwa Mwakipesile kuweza kutuunganisha hivi kuwa familia, kwa sababu kwa matukio yaliyotukuta au madhira yaliyotupata, yaani ni ngumu, kama nikuja kipindi kile nikasema ni ngumu sana kwa lile tukio uje umwambie ndugu yako nakuja huko tumeshikwa au pasta ameshikwa amekemea ushoga, sio rahisi hata ndugu yako kukusupport.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kupitia mfumo wa wokovu umetufanya kuwa ndugu zaidi ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana, hata pia shukrani zangu nyingine kwa kanisa na mchungaji Helbert pia kwa moyo ambao umeuonyesha sana kwa kipindi hiki ambao pasta huwa anakuja huku Dar kwa ajili ya madhira aliyompata, vile ambavyo mnajitoa gharama zenu kwenda kule mahakamani.
Amen. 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 Ndiyo.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inawezekana nikawa sina maneno mazuri sana ya kushukuru, lakini naomba leo kwamba nashukuru sana kwa sababu kuna kipindi huwa anakuja peke yake.
Amen.
Ingetosha kwamba kanisa la Songea tulikuwa tunakuja huku, lakini kwa sababu ya vile tumefanyika kuwa familia na baba yetu kujenga kuwa familia, mmekuwa mkijitoa sana katika maeneo mengi.
Amen. Amen.
Ukiangalia mdhamana ulioka na watumishi hapa hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni moyo wa namna ya kipekee sana sana, kwa sababu unajikuta hata ukimwambia ndugu yako anaogopa kwamba niwekee mdhamana kwa kesi kama hii, wanaogopa.
Amen. Amen. Ndiyo.
Lakini mimi niwashukuru sana na nimefurahi sana kuwakuta niliowakuta bado mnaendelea.
Amen. Amen. Amen.
Yaani mimi huwa nafurahishwa sana nikifika eneo, ni hata nikienda nikirudi niwakutage wenyeji wapo.
Amen.
Sio tule kanisa ambao nafika nakutaga wageni tu. Wageni tu, unakuta mtu aliokoka baada ya muda fulani amekimbia. Nafurahi na wewe mtumishi Rule hapo, tulipambana kwenye kile kipindi na nilimfahamu kwa hicho kipindi pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Mtumishi John hapa, mtumishi Elena, mtumishi wengi nawafahamu kwa kutokana na kile kipindi tulipopambana pamoja na mioyo mlioionyesha juu yetu ya kutupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana sana, nashindwa nisemaje, ila nashukuru sana watu wa Mungu kwa vile mlivyojitoa katikati yetu.
Amen. Ndiyo.
Na hata safari hii tulikuja sio kwa sababu ya kesi. Pastor alipata mwaliko kwenye kongamano fulani, mimi nilikuwa tu ni msindikizaji.
Ndiyo. Wetu mshivu
Alipata mwaliko fulani huko kwenye kongamano fulani la kwenye kuhusu tathmini ya wale wanakamati ambao wanapambania harakati za ushoga.
huo. Eh, ndiyo.
Kwa hiyo mimi nilikuja kama msindikizaji na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile kongamano vile ambavyo lilienda.
Naam.
Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili hata ya mtumishi Samueli kwa moyo aliokuwa nao sana.
Amen. Amen.
Kikweli mioyo yenu mimi imenibariki sana.
Amen. Amen.
Wengi mna asili ya moyo unyenyekevu, lakini pia unaikuta tu siku ile asubuhi tumeondoka hapa amejiandaa chapchap naye katufuata kule pasipo kuombwa na mtu. Ni yeye mwenyewe anawaza.
Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana.
Amen.
Lakini mahali hapa leo nimefika, kuna yule mtoto amenifurahisha sana ambaye tunakaa naye humu ndani.
Ndiyo.
Kikweli siku ya pili nimefika hapa asubuhi nimeamka nimekuta hapa anafagia kanisa.
Amen. Amen.
Anafagia, yaani kikweli nilifurahi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Barikiwe.
Yaani alinifurahisha sana kwa umri wake na the way vile ninavyomuona anapambana.
Amen.
Humo ndani anatuandalia chakula.
Ndiyo.
Yaani yupo simple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mioyo yenu. Niseme namshukuru Mungu sana sana na vile mlivyotukarimu.
Amen. Amen. Ndiyo.
Kikweli namshukuru Mungu sana. Lugha zangu za kushukuru ni nyingi sana. Nimepewa dakika chache tu za kusalimia, na mimi kitu ambacho tamani niwasalimie sana kwamba hasa kuhusu mimi mwenyewe naweza nikatoa ushuhuda wangu mimi mwenyewe kwa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika nyakati za wokovu au wokovu ambao tumeokoka, kuna vipindi vingi huwa tunakutana navyo. Kuna vipindi vingi huwa tunakutana navyo, vipindi vingi huwa tunakutana navyo. Kuna vipindi ambavyo tunakutana navyo vinakuwa vina neema nyingi sana ya Mungu, na kuna vipindi ambavyo sio neema inakuwa haipo, kuna ugumu tunakutana nao kiwango cha kwamba tunaona ile neema ipo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba haina maana kwamba ile neema ipo mbali, hapana.
Ni kutokana na sisi ambavyo tunatazama au kuyaona mambo, lakini ile neema pamoja nayo yote bado huwa inakuwa pamoja na sisi sana. Nimesema hivyo kwa sababu kuna jambo nimezidi kujifunza hata nilipofika hapa, nilikuwa nasikiliza kwenye kongamano lilikuwa linaendelea kule Kahama, nikawa nimezidi kujifunza vile alivyofundisha mtumishi Hezekia pia kwamba moyo wake aliuweka tayari kukutana na ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeokoka katika wokovu huu, tumekutana na madhira mengi kuanzia baba yetu kule kambi kuu, tukutana na madhira mengi sana ambayo kwa mtu tu wa kawaida kawaida hivi kustahimili kwenye kipindi inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lakini kitu ambacho namshukuru Mungu sana hata kwangu na familia yangu pia, pamoja na ugumu wote ambao tunakutana nao, huwa mimi naonaga kwamba tumaini langu la mwisho ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati mimi hata nikikaga peke yangu huwa nikitazama mambo yanavyoenda, ugumu tunaokutana nao, nikitazama hata hivi nyumba sionagi ndugu kama anaweza kunisaidia, hicho kitu sionagi. Hata nikutana na shida, sio mwepesi na sio rahisi nikachukua simu nimpigie mama, hey, mama mimi kule kukutana hivi, yaani hicho kitu sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kutokana na mfumo niliojengwa. Zamani sikuwa hivyo. Zamani kweli nilikuwa sio muongeaji, kabla sijaokoka kwenye wokovu huu, nilikuwa sio muongeaji kivile. Lakini ndani unawaza nimwambie nani, lakini unakuta kumwambia hauna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nilipookoka wokovu huu, baada ya kuishi katika maisha yangu, ukikutana na ugumu, uwazi tena nikamwambie nani, unawaza tu ni Mungu peke yake ndio anaweza kunitoa hapa. Kwa hiyo mimi nimejifunza katika vipindi vingi kwamba ugumu huwa unakuja kumpa mtu akili. Hakuna ugumu ambao utakusotesha tu hapo, na ugumu ambao utashindwa kukupa akili hapo, basi jua ni wewe mwenyewe mazingira uliojiweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe mazingira uliojiweka. Tasoma tu andiko moja hapo kwa sababu nimeambiwa tu nisalimie kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Utanisomea ile Ufunuo wa Yohana 3:11 hadi 12. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo 3:11 hadi 12.
Ufunuo wa Yohana 3:11 nasema,
Ndiyo.
naja upesi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu, katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena,
Ndiyo.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Ndiyo.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
Aha. Na jina langu.
na jina langu mwenyewe lile jipya.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hapa kwa sababu nimesema nasalimia tu. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu tunaozidi kupambana, hasa katika sisi ambao tumeokoka, Biblia inatusia hapo tushike sana tulichofanyaje, tulicho nacho. Sasa unaweza ukajiuliza una nini cha kushika? Katika maisha ya kawaida tulifundishwa elimu nyingi vya kushikilia sana ni pesa au kuitafuta pesa na ukaishika. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi kutafuta au kupambana kuhusu kuzitafuta hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Biblia inatuambia shika sana ulicho nacho. Yaani ukishike sana, madam umejua ulichokishika ni sahihi. Mimi katika kitu ambacho huwa kinanitiaga nguvu na huwa kinanipa ujasiri ya asilimia kubwa, nikikijua kitu hichi ninachokifanya ni sahihi, aongee mtu yoyote kile ambacho mimi nimekiamini ni sahihi, huwa sio rahisi kuteteleka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwili wangu hausapoti mwembamba, yani kiniona hivi mwili wangu mwembamba nini, lakini kile kitu ambacho nimekielewa, yani nimekielewa kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu nitakishikilia na sitaogopa kukisema mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashikilia vitu vingi katika hii dunia, pesa, mali, mume, mke, watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya kuilinda familia yako, kushika hivyo nilivyosema, lakini usije ukaona pesa ina thamani kuliko Mungu uliokuwa nayo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna vitu unaweza ukaona kwamba kuna watu wamevishika, unaviona vina thamani, lakini kwa uhalisia havina thamani ile kubwa. Pesa inaweza ikashikwa na mtu yoyote, na katika thamani ya vitu pesa yani haina hatimiliki ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pesa kama pesa au fedha haina hatimiliki ya mtu.
Lakini unakuta magari yana hatimiliki ya nini? Ya vitu. Lakini wokovu ndio inabidi iwe ina hatimiliki kubwa ya mtu kuushika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano mimi nimeamua hivi kuokoka, inabidi thamani yangu ipande iwe kubwa kutokana na wokovu kuliko vitu nilivyokuwa navyo. Wengi tunapokuja kuokoka tunakuwa tuna matazamio makubwa au mshindo. Unatamani ukiokoka na ukifika kwenye hizi elimu ambazo tunafundishana uwe na mshindo, basi unajikuta unatafuta mshindo fulani wa namna fulani katika dunia hii uonekane. Lakini pamoja na mshindo huo ukiupata au ukiutafuta ukaja ukadhihirika katika maisha yako, Mungu atafaidika nini na huo mshindo uliokuwa nao? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mtu wa Mungu una hela, hatukatai, na kweli sisi tunakuwa una hela. Lakini katika hizo pesa ulizokuwa nazo, Mungu anatukuzwa kwa namna gani na hicho kitu ulichokimiliki? Ni kweli Mungu ametuponya, wengi tulikuja wagonjwa, tulikuja hatuwezi katika namna nyingi, lakini baada ya kuweza, Mungu anatukuzwa kwa namna gani? Asilimia kubwa mtazamo unaokuja nao ule usipobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Japo nimeona kwa kuwa na mimi sogea kule tuna watu wengi wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa watu wengi wakiokoka, yaani yale mategemeo aliyokuwa nayo, mara kwanza anakuwa ukiwa mnyenyekevu, yale matazamio huwa yanafanyaje? Yale ya kidunia huwa yanapotea. Sasa kuna wakati mgumu unaweza kukutana nazo ukaona yale mategemeo uliokuwa umeokoka nayo yale yakarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano ulikuwa unaokoka kanisa hili unatafuta mchumba. Natolea mfano. Unaokoka kanisa hili ulimwona kijana hapa ana spidi tu nzuri. Ukasema hapa nikiokoka, huu ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nikiokoka yule pengine nitamnasa yule. Sasa unajikuta baada ya kuingia na ile spirit ya maombi, maombi, maombi ikaanza kubadilisha ule mtazamo. Usipoendelea na ile gia iliyosababisha ibadilishe ule mtazamo, kuna nyakati lile wazo litarudi. Lakini wengi kinachowaua, wazo linaporudi hapa katikati, baada ya kufanya vizuri, huwa anakutana na ile sifa njema kwamba jamani, mtumishi fulani amepambana. Mfano Yusufu nimeona ni wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani mgeni mgeni, dadangu pale, mara ndio nimemkuta dadangu ambaye anatuhudumia huko ndani chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimempenda sana kwa sababu ya umri wake na vile nilivyomuona. Ni ngumu sana mtoto mdogo kumkuta anapenda moyo wa kanisani. Ni ngumu sana. Watu wengine wa kuwasukuma. Mimi nilishangaa mtoto mdogo anakuja anafagia kanisani yeye pasipo kushinikizwa na mtu. Sijajua kama alishinikizwa na mtu, ila nilimuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nilifurahishwa naye. Sasa unaona yule mtoto vile alivyo, na nimemsifia. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemsifia. Sasa unajikuta baada ya kale kajitihada kanaonekana Yusufu sasa ameanza kulegalega, ila nyuma alikuwa na sifa kubwa. Sasa hivi ameanza kulegalega, leo namuona yule mtoto ana kasifa kazuri kazuri. Natolea mfano. Sasa unajikuta sasa yule ambaye anatolewa kale kasifa, anaambiwa kale kasifa kale kasifa, yani umefanya kidogo kuliko ile sifa unayosifiwa nayo. Yaani watu wanafanya vizuri, sikatai. Lakini the way mtu anapokuja kukusifia, unaweza ukajikuta amekusifia ni tofauti na ule uhalisia wa lile jambo ulivyolifanya. Sasa wewe una haki ya kukaa chini kujitathmini kwamba hii sifa niliyosifiwa nayo ni kweli kweli. Kama unaona nina asilimia ndogo ya kuongeza bidii. Kama ni ya uhalisia ndani yako, unaona hii ni kweli na ni fiti, sio tena ya kulegalega. Wengi nimeona wamekufa katika sifa. Kuna watu sisi tushai kuamini ambao waliokoka, ukasema kwa shuhuda hizi nzito alizoshuhudia hivi, sio rahisi huyu mtu kuja kuacha wokovu. Lakini unashangaa humuoni leo hayupo. Lakini ukikumbuka shuhuda zoe kushuhudia, na kwanza kipindi fulani tulikuwa pale kambi kuu, kipindi watu hawajaacha kwa kina wale njau nani. Kuna dada mmoja aliponya ukimwi. Aliponya ukimwi kiwango cha kwamba aliacha kutumia hivi vidonge. Alikuwa anatokea sijui Madabaga, jina nimelisahau kidogo, alikuwa kwa huyo mtumishi Njau. Aliponya ukimwi. Tulipokuwa pale kambi kuu, kabla sisi tujaamka, alikuwa anafanya jambo jema sana. Unakuta asubuhi anaamka kudeki vyoo mle, anakuambia ni kwa Mungu alivyoniponya, nimejitoa kuwa dhabihu. Shuhuda yake ukiangalia ni nzito. Kuna wakati yani wewe unaona pengine ulioponya kichwa kama haifiti, lakini wewe mshuhudie Mungu kwa kile Mungu alichokutendea. Usishuhudie makubwa sana nje ya uwezo wako. Yeye ndo, yani ukiwa tu muongo hata kwenye shuhuda, yale ndo atakufanya ya kutoa kwenye mstari wa kimungu. Yaani fanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako na kiseme kile ambacho umekifanya kweli. Usiseme lisifa likubwa hapa ukatuonyesha kwamba aisee mimi fulani fulani, hapo mwisho wa siku huku unafanya mambo ya ovyo, unajua hatutakuelewa. Sisi kikosi kazi tumefundishwa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa vitu vingi sana. Sasa unajikuta hapa mimi naweza nikaa Yangu machafu. Wenzako unapojieleza huko, wenzako wameshikilia tu lile. Wewe unapojieleza umeshikilia. Kwa hiyo kuna kila sababu ya sisi kuzidi kubadilika. Lakini nasema Biblia inasema naje upesi, shika sana ulicho nacho. Kishikilie sana kile ulichokishika. Usipotambua wokovu huu wa thamani, hakuna mtu ambaye anakuja kukuambia wokovu ni wa thamani. Kuna mtumishi mmoja pale Songea, Lauriano, alifundisha somo akasema kwamba usichague mambo ya kuokoka. Usichague mambo ya kuokoka, amua kuchagua kuokoka mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu ka uongo uongo, mimi bado ninako. Maisha haya hatuna garanti nayo kwamba tutaishi milele. Hatuna garanti nayo. Wapo watu walitoka tu hapo wakakanyoga na gari. Wapo watu walitoka tu hapo kichwa tu kile ambacho kilikuwa kinatusumbua sisi, waliweza kuondoka. Sasa tuna kila sababu ya kutengeneza maisha yetu mazuri ili tusiwe na mashaka ya kuondoka. Yaani sio kwamba nakuogopesha kifo. Kifo hata ukiogopa kufa utakufa. Yaani kuna watu wanaogopa kufa lakini bado walikufa. Sasa sisi tukishika tulichokuwa nacho kitatupa ujasiri wa kutokuogopa. Tukishika tulicho, yani kitu hicho ambacho tumefunzwa hapa. Na mimi tunafunzwa mambo mazuri. Tukishika hicho kitatupa ujasiri wa kuto kuyaogopa mambo, kuyaendea mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho kinatufanya tushike vitu vingi ni mfumo wa maombi ambao tumewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa maombi ambao tumewekewa, mfumo wa ibada ambao tumewekewa. Sasa ni wewe tu mwenyewe inabidi ujitambue. Kwa sababu wapo wengi wanafanya ibada lakini hawabadiliki. Pastor hapo Songea kama anasemaga hivi, unabaki kuwa na ushuhuda ule ule wa mwaka 90. Kwamba mimi niliponywaga, mimi nilifanyaga nini? Tunataka leo unafanya nini ambacho kitamvutia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipokuwa wewe mwenyewe una jitihada za wewe mwenyewe kujichunguza, kujitafakari, basi utajikuta ni mtu ambaye maandiko unayajua sana. Shika ulicho nacho unalijua na sio geni hili. Unajua tu shika ulicho nacho, unalijua sana lakini hakuna ulichokishika, hakuna ulichokibadilika. Lakini nazungumza nini? Mimi moja njia ambayo imenisaidia sana sasa hivi kutokuwa na maumivu mengi mimi kwangu ni kutokudili na mambo ya watu. Ukitaka upone katika maeneo mengi, kupona katika maeneo mengi na kukishika hicho ulicho nacho, ogopa sana kuwa na vitaarifa vingi vya watu. Yaani ogopa sana kuwa na vitaarifa vingi vya watu. Ili ushike wokovu kwa raha nzuri. Kataa yaani kuwa na vitaarifa vingi vya watu kwenye ufahamu. Hiyo itakutesa sana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni kwamba nilitaka ukitaka lazima kiwe. Yaani huo ushindi iwe kwa namna yote lazima ni yani hivyo, lakini mwisho siku unajikuta kuna wakati kuna vitu unavitaka ambavyo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ogopa kuwa na vitaarifa vingi kwenye ufahamu wako vingi. Kwa mfano hapa nikimsimamisha mtumishi Yusufu, unakuta na taarifa za watu wote. Wewe kufanya ibada ni kazi ngumu sana. Yaani ni kazi ngumu sana. Yaani ni kazi ngumu sana. Na hata sisi ambao tunasifiwa sifiwa sana, Mungu atupe neema sana. Atupe neema sana na nguvu. Yaani atupe neema sana na nguvu ya kujichunguza. Sisi tunaosifiwa sifiwa sana na sisi ambao tunasemwa semwa sana katika mabaya. Usiseme tu wananise mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Usiwe wa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini, kuna wakati mwingine tunda lenyewe ni bovu. Linabidi lipigwe lisozeshe matunda mengine. Sasa kuna wakati wewe mwenyewe inabidi uwe ni mtu wa kujichunguza wewe kama wewe unachokisemwa. Je, ni sahihi? Sio tu kwamba mimi wananisema tu wananionea wivu. Hapana, muda mwingine wanaona kuna makosa unayafanya. Kwa hiyo watu wanaona na wanasema, lakini usiwepo ni wewe wa kusema tu matatizo ya watu. Uwe ni mtu wa wewe kujichunguza wewe. Mimi ni mmoja mtu nilikuwa naishi kwa maumivu makali kwa sababu unajikuta huyu amekukwaza, na mbaya zaidi unajikuta huyu amekukwaza, utasema umpende huyu. Huyu naye kesho anakukwaza, utahamia kwa huyu. Huyu naye atakukwaza, utahamia kwa huyu. Utajikuta kanisani wote wamekukwaza. Wote wamekukwaza. Na unajikuta huna hata mtu wa kuongea naye. Mwisho siku unajinunia wewe mwenyewe, unajikasirikia mwenyewe. Na mbaya zaidi wewe mwenye tabia hiyo ndio ambaye utaathirika sana. Kuliko mimi hapa hata nikimlilia Yusufu, afu Yusufu ajui yeye anapata madhara gani? Kwa hiyo ni wakati wa kushika na kulinda utakatifu wako sana. Bwana Yesu asifiwe. Siongei hivyo kwamba nimeweza yote. Mimi mwenyewe bado nina safari ndefu sana. Ni mtu ambaye nakosea katika mengi, lakini sijajihalalishia kubaki na hatua ya kukosea tu. Ndio maana nimekwambia mimi nimeanza kuwa na jitihada za mimi mwenyewe, kutaka kudili na madhaifu yangu sana mimi mwenyewe, makosa yangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hii wiki Kwa kuna madam mmoja pale amejifungua kazini kwetu, tukawa tumeenda kumuona, ni mbali mbali kidogo hospitali iliko. Tukawa tumeenda kumuona. Kuna mtu akawa anaongea pale, akawa anasema mimi nikasema sasa kipindi tulikuwa tumeshafunga funga shule. Nikawa nimemwambia pale kazini, wakawa wanasema kitu, nikamwambia mimi sasa hivi mtu ukiwa unamsengenya mtu na kurekodi. Nikamwambia hivyo hivyo na kurekodi, afu nakuja kumuonyesha na yeye mwenyewe kwamba hiki hapa. Sasa ile kitu mimi nilimwambia, maana tulikuwa tu naandaa ripoti, kipindi naandaa ripoti za kufungia shule. Sasa juzi tunaenda kumuona yule madam, wakawa wanaongea kwenye gari, akasema wewe akikusikia madam hapa atakuwa anakurekodi. Ataenda kumuonyesha, maana tulikuwa kumuona mtu afu na yeye wakawa wanamsema. Madam akikusikia hapa, mimi ameniambia yeye ni ana kawaida ya kurekodi. Kwa hiyo sasa akikusikia atakurekodi, ataenda kukuumbua huko. Sasa mimi nilifanya vile kumwambia kwa sababu gani? Kwa sababu nilikaa pale, taarifa zote anamsema tu mwenzie. Nikamwambia basi jiseme na wewe. Yupo kwa kweli mimi na maumivu makali sana. Taarifa zote anamsema mwenzie. Taarifa zote anamsema mwenzie. Nikamwambia basi jiseme na wewe. Yupo mna mimi na maumivu makali. Baadaye nikamwambia mimi mtu anayependa kumsema mwenzie na kurekodi. Na nikamwambia huyo mtu amenifundisha pasta. Huyo mtu amenifundisha pasta. Na kurekodi naenda kumnaniliu kumuonyesha mwenyewe. Na nitakuita tu siku na play. Sasa tukiwa tupo kwenye gari ndo akawa amekumbushia hicho kitu. Mimi kwa nini nilisema vile? Nilikuja kuona kuna mambo mengi sana ambayo yanaendeleaga kwa hasa kwenye mkusanyiko wa watu, iwe makazini iwe wapi. Usipokuwa makini utajikuta anakuingiza kwenye mkumbo mkubwa sana. Na unajikuta hata hatua yako ni ya kuvuta sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tushike sana tulichokuwa nacho. Wewe jichunguze wewe kama wewe, jiangalie. Nimesema kwamba jichunguze wewe, makosa yako wewe, achana na watu wengine, hayatakusaidia. Jichunguze wewe, na hizi nyakati tulizokuwa nazo hizi ni mbaya sana. Yaani ni mbaya sana. Tafuta kudili na makosa yako kuliko makosa ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia niseme ipo nguvu ya maombi ambayo tunaomba, lakini asilimia kubwa kinachotutesa, unachokiomba ni kingine, ila nguvu ya mawazo ndani ni kitu kingine. Kwa hiyo huwezi kuwa na nguvu ya kusimamia jambo kama ndani yako unachokiwaza ni kingine, ila unachokiomba nacho ni nini? Ni kingine. Kwa hiyo tafuta kudili na kile kitu ambacho kinakutesa, kinakusumbua kwa muda mrefu, kitaweza kukusaidia ushike hichi ambacho nimekisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya maombi ambayo tubadilike inategemea na ndani unawaza nini. Yaani asilimia kubwa wengi unajikuta huku nje, ni kweli tunaomba, sikatai, na ni njia ambayo imetusaidia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba lakini unajikuta ndani ya moyo mawazo unayoyawaza ni tofauti na kile ambacho nakiomba. Na mtu wa namna hiyo kupona ni kazi ngumu sana. Yaani kupona au kuvuka, ni kweli utakuwa unatamani kupiga hatua, lakini itakuwa ni kazi ngumu sana. Yaani itakuwa ni kazi ngumu sana. Mimi namshukuru Mungu sana hata kwa sasa hivi ninavyo, yaani kwa sasa hivi nazungumzia sasa hivi. Namshukuru Mungu hata sasa hivi ninavyoendelea kwamba Mungu huu mfumo alioniwekea tu sasa hivi wa kudili na ya kwangu tu umenipa nguvu sana ya mimi mwenyewe sana. Mimi zamani hata mtu akinikosea hivi, kukusogelea jirani hivi ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini unawaza hivyo, yani mtu amekukosea hivyo unawaza mimi yule siwezi kuwa naye jirani ataniumiza. Lakini unasahau wewe mwenyewe una makosa mengi huko unayafanya. Una makosa mengi unayafanya, pengine tu wanashindwa kunifikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuja kumgundua kwamba hata mtu sasa hivi akinikosea, nasamehe kile kitu na dili na mambo yangu. Kwa nini mimi nimekwazika? Kwa nini mimi nimefanya hivi? Japo sio kwa hatua kubwa ile. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa hatua ile kubwa, ile kwa sasa hivi kwa kidogo ninaona kuna hatua ambayo ninaiendea kwangu kama ni nzuri. Bado ninapambana, sijafikia ile kubwa, bado ninapambana. Kwa sababu dunia hii kuna makozo mengi. Sasa ukiwa kama ndio unasali hapa, unakuta tu mtu mmoja amekukanyaga, unakwazika. Unajikuta unaishi na maumivu na muda mwingi unakuwa ni mtu wa kukasirika, wa kununa, wa kuchukia. Unakuwa ni hivyo. Lakini mimi hicho kitu namshukuru Mungu kwa hiyo hatua ambayo nimeanza sasa hivi. Yaani hata mtu akinikwaza sasa hivi, naambia Bwana atajijua yeye mwenyewe. Naendelea. Sio kwamba kuna wakati yanaumiza. Yanaumiza, unakuta unaumia, huyu mtu kwa nini hivi? Lakini siwezi kwenda kumuongelesha ile lugha mbaya. Siwezi. Na sasa tu naacha, na ukienda kuomba unajikuta kile kitu nguvu ile ya uchungu ule unapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Kwa hiyo ukitafuta kujilinda wewe, linda na moyo wa mwingine. Yaani unapojitafuta kujilinda wewe, ulinde na moyo wa mwingine. Usibaki tu kusema mimi sasa hivi nitaulinda moyo wangu. Unapoulinda moyo wako, tafuta kulinda na moyo wa mwingine.
Yaani wewe usilinde moyo wako wakati mwingine anaumia kuhusu wewe. Unasema mimi ndio njia hiyo niliyochagua kujilinda mimi, wakati mwingine anaumia kuhusu wewe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo, na Mungu atupe neema tu sana, kwa sababu bado wote tunapambana, tupo chini hapa duniani bado tunapambana. Mimi huwa natamani sana Mungu anipe neema nije nifike mwisho ulio mzuri. Yaani hilo ndio ombi langu kubwa sana. Pamoja na vurugu zote ambazo tutaendelea hapa katikati, ila Mungu anipe neema nije nimalize vizuri. Yaani nimalize vizuri, yaani niwe na mahusiano mazuri kati ya mimi na Mungu. Yaani mimi na Mungu tu tuna mapatano mazuri. Lakini naamini tukiweka mapatano mazuri mimi na Mungu, hata na mwenzangu pia yanaweza akawa na mapatano nayo mazuri. Hata katika maisha ya ndoa pia. Mimi naona na pastor tunavyoishi. Naona tu ukiwa na mahusiano mazuri hata na pastor na maombi kanisani yanaenda kuombeka. Ila ukiwa unaishi hapa ndani uko mmeshakwaruzana, ukifika hapa kwenye maombi, ni kitu kigumu sana. Ni kweli utaomba na Mungu baadaye anakupa tu ile neema ile. Baadaye ukitoka, mbona nilimkwaza vile. Sasa unajikuta ukiwa mtu kukosea kosea sana, hata ukienda kumwomba pastor msamaha, moyoni tu ndani ile inakuja kwamba ameshakuzoea ni mtu wa kukosea. Yaani hadi vile atakuongelesha hivyo hivyo. Ameshakuzoea ni mtu wa kukosea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, lakini tusijizoeze katika makosa. Mimi mwenyewe bado napambana, sio kwamba nimeweza. Na hata nafasi hii niliyopewa sio kwamba ndio na nimeweza mengi, ni katika yale machache ambayo nimeweza kufanya. Amen. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi.